Hali yako?
Alhamdulillah.
Bwana, muda tena na ndo nilikuwa namaliza maliza kufunga. Nasema nikusubiri wewe na umejitahidi, yani sijui ulikuwa unaswali tarawehe muda mrefu tu. Ningeomba angalau tutoke wote.
Wallahi maalim, ni mgeni katika huu mji na nimetoka kwa safari yangu haijafika mwisho, inaendelea. Na kwa usiku na muda jinsi ulivyo siwezi kuendelea na hii safari. Kwa hivyo ningeomba uniache tu nifanye kupumzika hapa.
Nikuache? Hapana, hilo jambo haliwezekani. Yaani kwa muono huo na taswira hizo ndo mnavyokuja. Sawa? Alafu mkishafika hapa saa za msikitini hazina usalama. Msikitini haturuhusu kulala.
Hapana, lakini mimi ni msafiri shekhe wangu.
Kuna ule msemo wa Kiswahili unasema msafiri kafiri. Hebu kuwa kafiri, toka nje, tafuta sehemu ukapumzike huko, sio humu ndani. Humu haturuhusu. Usalama wa humu ndani mdogo wa hivi vifaa vya msikitini, na nyinyi hamwaminiki. Na hicho kibegi inawezekana una zana zako zote. Hizi nguzo unaweza ukazifungua, kuna vitu humo kwenye vibegi. Hamwaminiki. Siwezi kuacha hata siku moja. Ungetoka tu. Toka nje. Kuwa mstaarabu basi, toka huko nyumba ya watu bwana, huu wako.
Hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Hata dunia yote ni ya Mwenyezi Mungu. Sheikh, unanyanyuka unyanyuki?
Hapana Sheikh, naomba tafadhali. Naomba Aibu, acha ninyanyuke mwenyewe.
La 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 la. Kwa kibegi chako.
Basi tafadhali. Nitatoka mwenyewe.
Eh bwana, vipi? Bado umerudi huku? Mbona hatuelewani? Si nimekwambia uondoke.
Si nimekushatoka msikitini sasa.
Haya maeneo haya hatutaki uwepo.
Na tafadhali.
Sikiliza bwana, ondoka bwana.
Tafadhali. Ngoja tafadhali Samani, basi naomba
Toka bwana. Vipi hali? Hali ndio kama unayoiona.
Maalim.
Huyu haelewi.
Maalim, samahani kidogo niachie mguu.
Unafanyaje?
Naondoka kistaarabu.
Huondoki, nimemwambia muda mrefu.
Kwa nini mpaka tupate tafurani shekhe?
Juzi ulipata taarifa humu kwamba saa ziliibiwa.
Ni kweli.
Sasa tena anaendeleaje kukaa msikitini? Analalaje? Bado katoka anataka alale hapa. Mimi namruhusu. Lawama si zinakuja kwangu. Mimi nitalaumiwa kila siku tu.
Basi shekhe, yamemalizika. Usiseme marefu sana.
Shekhe, na mimi nakuomba kweli yamemalizika. Naomba tufuatane. Twende.
Shukrani.
Ewa usijitie kimbembe, kuwa naye makini huyo.
Hapa ndio ofisini eh?
Hapa ndo ofisini hapa tunalinda linda magari hayo kama unavyoona.
Shukrani, nashukuru bwana.
Inshallah tuwe pamoja mpaka asubuhi, Mwenyezi Mungu akikujalia inshallah tukiamka salama basi utaenda katika safari yako inshallah.
Haya, asante.
Haya, karibu sana. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Afwan.
Shukran.
Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh.
Maalim, samahani kidogo. Kwa nini kila kikata kona lolote unalolifanya istighfari zimekuwa kwa wingi sana? Hekima yake ni kitu gani?
Hekima yake bwana, nimelipenda sana ni ilitamko kulitamka katika mdomo wangu kila muda.
Barakallahu fika, kheri kubwa sana. Na katika kipindi chote hicho ulichodumu na hizo istighfari kwa wingi kiasi hiko, kuna faida yoyote labda imekudhihirikia we?
Kuna faida kubwa sana.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Yaani hakuna dua niliomba hata siku moja nikakosa kujibiwa tokea nilipoanza. Allahu akbar.
Allahu samad.
Ila nasikitika tu jambo moja. Juu najiuliza kwa nini Allah hajanikubalia.
Jambo gani hilo? Na nadhani litakuwa kubwa sana kupita maelezo.
Kuna shekhe mmoja hivi. Huyu shekhe bwana nimewakutana nao wanafunzi wake sana. Yaani nilipoona ile tasanu yao basi shekhe nikawa natamani nikutane na shekhe wao. Na sikufichi moja ya siri moja hii ya mimi kutamka hii. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Nimepata kwa mwanafunzi wake. Ukiwa unadumu na hii kumuomba msamaha Allah na kila kati ikawa ndiyo kalima yako, basi hakuna kitu chochote utakayeomba katika ardhi hii alafu Mungu asikupokelee. Lakini ndio nashangaa hii dua moja, kwa nini tena naamka usiku, kwa nini Allah hujanipokelea?
Shekhe nani huyo bwana?
Na huyo shekhe nimeambiwa anaitwa Al-Sahaf, ni mwana wa chuoni mkubwa. Yaani nalia shekhe usiku na mchana, kwa nini mimi sikutani na shekhe kama huyu? Yaani furaha yangu namuomba Allah nisife katika ardhi hii, nisiondoke, lazima nikutane na huyu shekhe.
Shekhe, Mungu ni wa ajabu sana.
Naam.
Hivi ile mitihani yote inanipata hapa msikitini, kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa lengo lake ufike tu wewe pale unichukue tuje tuonane. Wallahi nimesikia raha sana. Ina maana wewe bwana ndio sababu ya mimi kufukuzwa pale msikitini.
Unamaanisha nini?
Ni hivyo, kwa sababu nimetoka nilipotoka hakuna mtu yeyote anayenifahamu hapa, si wewe wala si yule bwana alionitimua. Lakini yale yote yaliyotokea, kila jambo linapotokea katika maisha yangu mimi huonaga kuna sababu. Kwa hivyo ningekuwa nimelala ndani tu mle, Basi pengine dua yako unayoomba siku zote ingekuwa imeendelea kubakia bila kupata majawabu. Umekuwa sababu ya mimi kuondolewa pale msikitini, alimradi tuweze kuja kukutana kwa wingi wa istighfari unazozifanya.
Yaani wewe ndo Shekhe Al-Sahaf?
Hakika.
Ndio wewe? Yaani anakuzalisha kama vile?
Ah, ni istighfari ulizokuwa ukizifanya ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa yule bwana ujasiri wa kunifanyia kama vile. Pengine asingekuwa haya. Allah ameitikia dua zako bwana. Mashallah khair.